Kwenye maisha haya ya mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo ukikosea basi utakuwa umeharibu future yako. Miongoni mwa vitu hivyo, lakini pia ukikosea aina ya mwanamke wa kumuoa basi utajutia maisha yako yote, maana utaishi kwenye hali ya ufukara, lakini pia kwenye hali ambayo haitamaniki kabisa, kisa tu umeoa mwanamke ambaye si sahihi kwenye stream ya maisha yako. Sasa leo nataka nikuletee aina ya wanawake ambao mwanaume akioa ni vigumu sana kufanikiwa. Siku zote ukweli ni mchungu, lakini acha ni useme kwenye hekima. Mwenye hekima atajifunza jambo. Mwanaume aliye na malengo lazima ajue kabla ya kukosea njia sahihi ya kuoa. Huna haja ya kulala na mchawi ili umsaidie ajirekebishe. Wakati mwingine unayemchukua ni mwanamke mbaya katika nafasi yako na maisha yako huanza kurudi nyuma kwa mwendo wa polepole pasipo kujua chanzo ni nini. Uwepo wake peke yake ni wa kutosha kutowafanya mipango yako, kuchanganya akili yako na kuzika uwezo wako wa kufikiria na utendaji kwa ujumla. Sasa hawa ni aina ya wanawake ambao waogope sana. Ukiona tuna mwanamke unaishi naye ndani ana tabia hizi hapa, anza kujitoa kidogo kidogo, maana atakuua kimawazo, kifikra, lakini pia mpaka kiuchumi bado atakupoteza. Mwanamke mwenye sifa hii ya kwanza, mwanamke mzuri bila akili. Nadhani utakuwa unanielewa hapo. Japo wengi huamini kuwa wanawake wote hawana akili. Yes, yawezekana ni kweli, lakini hii haipo kwenye upande huo. Ni kwa sababu hawajajua ni akili zipi hizo hawana. Sasa yeye ni mzuri wa uso kama mdoli, anavutia sana lakini wakati anaongea unagundua hakuna kitu cha juu. Yeye haongelei chochote kwenye maendeleo ya maisha ya kesho. Hana chochote zaidi sana, atatumia muda wako kula bata tu, muda wako, pesa zako na amani yako. Huyo ni mwanamke wa kuogopwa sana, mwanamke mzuri ambaye kichwani sifuri. Lakini mwanamke mwingine wa pili ni mwanamke anayependa maisha laini. Kwa kweli kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Kama mwanamke hawezi kuvumilia nyakati ngumu, huyo hafai maisha ya ndoa. Kwa kifupi tu naweza nikakamilisha kwa kusema hivyo kwamba huyu mwanamke wa namna hii hakufai kabisa kwenye maisha ya ndoa. Mwanamke mvivu hafai kwenye ndoa kabisa. Sifa nyingine ya tatu kwa mwanamke ambaye hafai kuwa naye kwenye ndoa ni mwanamke asiyetaka uwe mbali naye. Huu ni wivu uliopitiliza. Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani? Daima yeye atahitaji au atakuhitaji wewe tu uwepo karibu yake. Sasa ikiwa hauna uangalifu, utatumia maisha yako yote kuwa mtaalamu wake ambaye hujalipwa badala ya kujenga urithi wako na watoto wako. Ikiwa mwanamke hataki wewe kufanya kazi muda wote, anataka uongozane naye, ujue wazi wivu utawatenganisha. Mwanamke hapaswi kabisa kuolewa huyu. Huyu ni mwanamke ambaye ana wivu wa kupitiliza. Kiujumla, unatakiwa ujue au mwanamke anatakiwa ajue kwamba mwanamke anapaswa kutii kile ambacho unakifanya. So kama mwanamke yeye atahitaji muda mwingi uwe karibu na yeye na usitoke au usiwe mbali naye, huyo si mwanamke wa kuoa, bali atakudidimiza. Lakini mwanamke wa nne, huyu ni mwanamke anayetawala wanaume. Wengi mtakuwa mnanielewa. Ni wanawake wengi ambao wanachukua nafasi ya mwanaume, ambavyo pia hata vitabu vya dini hicho kitu hakipo, sio Qur'ani wala Biblia. Mwanaume ndo Mwanaume ndo kichwa na mwanamke ni mkia. So lazima hili lijulikane na liwekwe wazi. Lakini pia kuna mwanamke huyu ambaye yeye anataka kutawala mwanaume. Huyu ni mwanamke wa namna gani? Kila wakati anakuona akili yako inapotea. Huyu ndo mwanamke ambaye anapenda kumtawala mwanaume, lakini pia anajua unachopenda na anaipa silaha ili kukudhibiti. Wakati mwingine anahitaji yeye ndiyo asimamie mipango ya ndani ya nyumba. Anachofanya ukiwa na mwanamke huyu, umepoteza pesa, lakini pia umepoteza akili na vile vile umepoteza na mipango yako yote. So huyu ni mwanamke wa kuogopwa. Lakini watano, huyu ni mwanamke anayependa kipato chako. Kwa namna gani? Huyu yeye hakuulizii pesa moja kwa moja, yeye hujiweka sawa hadi uhisi hatia ya kutosha kumlipia kila kitu. Hajavunjika, anapendelea kuishi maisha ya juu muda wote. Wewe sio mtu wake, wewe ni mpango wa biashara zake. Unapaswa kulijua hilo na unatakiwa kushtuka mwanaume, kwa sababu usipoangalia utapotea kabisa kabisa, yani tutakupoteza. Lakini mwanamke mwingine ambaye ni wa kuogopwa, huyu ni mwanamke aliyekufa kiroho. Sasa hapa nadhani watu wa dini mtakuwa mnanielewa. Mwanamke aliyekufa kiroho ni mwanamke wa namna gani? Huyu yeye sifa ya kwanza ya kwake ni kwamba hawezi kuabudu. Wakati sisi tunajua kabisa kwamba mwanamke yoyote yule ambaye anapaswa kuolewa na kuwa na mwanaume ambaye ana malengo na vision kubwa, ni lazima awe na hofu ya Mungu. Sasa huyu ni mwanamke ambaye yeye ashakufa kiroho. Sasa sifa ya kwanza ambayo wengi wanaangalia wanapooa mwanamke au mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa, na ukiuliza wanaume wengi unataka mwanamke wa namna gani, atakwambia anamhitaji mwanamke aliyekuwa mwanamke anataka sifa ya mwanamke ambaye ana uchaji wa kiroho, yani awe mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, haijalishi ni Muislamu au Mkristo. Anaomba, yeye ni kejeli. Ukiwa unaomba yeye ni kejeli, hana hofu ya Mungu, yani yeye anazingatia TikTok tu. Kuwa na usawa sio tu juu ya ndoa, ni juu ya mwelekeo. Mwanamke asiyemcha Mungu atakuongoza mbali na neema ya Mungu. So huyu sio mwanamke ambaye anaweza kukufikisha pale ambapo unatakiwa kufika. Lakini mwanamke aina ya saba, huyu ni mwanamke anajivunia muonekano wake. Yaani yeye anaamini anastahili kila kitu kwa sababu yeye ni mwanamke mzuri. Yeye anataka mtu laini, maisha laini na mchango wa sifuri. Yaani yeye hakuna anachochangia mawazo yote juu yako wewe. Yeye sio msaidizi, yeye ni malkia bila ufalme, na wewe ndiye mpumbavu anayefadhili ujinga wake. Sio kila mwanamke anafaa kuwa mke, hilo unatakiwa ulitambue. Lakini aina ya nane ya mwanamke huyu ni mwanamke mwenye sumu ya usawa. Hii tunaita clone, sumu ya kike. Yeye anaamini wanaume wote ni takataka, yani mbwa, lakini bado anataka mtu amtunze. Anasema zaidi na ya yeye anajikubali. Mwanamke kama huyo huleta uasi, sio amani. Unafikiria una mke, lakini kwa kweli unapigania harakati za upotevu wa nguvu na muda wako bure. Bro, funga mlango huo kabla hujazama. Mungu hawezi kufungua sura inayofuata ikiwa bado unasoma ile ya mwisho. Anza maisha yako upya, usibebane na mzigo ambao huwezi kubeba kwa maisha ya milele hapa duniani. Sikiliza kaka, sipandi mbegu ya chuki kwa wanawake, hapana. Nachotaka mimi utambue ni kwamba wanaume wengi Hufa kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya kushindwa kurekebisha makosa yao. So hilo unatakiwa ulijue ndugu yangu kabla mambo hayajaweza kuharibika. Lakini ukitaka kuendelea kufuatilia haya masomo ya psychology, naomba ulike na ucomment kwenye channel yetu, kwa sababu haya masomo nimeona nianze kuwaletea kwa sababu tunaona vifo vingi vya vijana, hususani vijana wa kiume ambao kuanzia miaka 30 mpaka 40 kuna daraja liko hapa katikati ambalo ni zito sana, na ndo kipindi ambacho vijana wanaanza kupenda na wanaoa. Sasa tuanze kutoa elimu kabla hujaingia kwenye maisha hayo, na ili uweze kukaa sawa, ujue ni jinsi gani ya kuweza kurekebisha kile ambacho ulipoteza. So naomba ulike, lakini pia usubscribe channel yetu ili uendelee kupata masomo haya kila siku, na ninapoyaweka tu uwe wa kwanza kuyapata.